Bana, mambo vipi? Na hapa tupo na wahusika ama muhusika Handsome wa Dunia mwenye jambo lake. Tumeona watu wengi wameitika na hapa yuko mbele kuongea chochote kile ambacho kama shukrani kwa baadhi ya watu ambao wamefika maeneo haya, na tupo na Kinywele kama meneja, au sio?
Eh, meneja msanii.
Mambo vipi? Meneja msanii kama kaa.
Eh, fresh.
Bwana Handsome, mambo vipi?
Poa kabisa.
Shwari.
Shwari.
Bwana, kwanza unajisikiaje umeandaa jambo lako alafu watu bila kinyongo wamekuja mahali hapa?
Kwanza ningependa nimshukuru Mungu kwa kutufanya jambo tumelianza salama na tumelimaliza salama. Iko cha kumshukuru Mungu.
Ndio.
Cha pili, ningependa niwashukuru watu wangu wote ambao waloweza kunipa support kwenye kikao changu.
Ndio.
Na watu ambao hawajafika ila watapata taarifa kwenye grupu kuhusu kikao cha leo. Najua kuna watu wengi walipenda kufika ila pengine changamoto za hali ya hewa, mvua, ila sio mbaya. Wasiofika taarifa watazipata, waliofika namshukuru Mungu na washukuru kwa wao kwa kuweza kuacha mambo yao kuja kwenye jambo lao. Nawashukuru sana, Mungu awabariki.
Tumesikia kuoa ni Kigoma. Kwa nini imekuwa Kigoma kwanza?
Kuoa Kigoma, kwa nini nimekuwa Kigoma? Cha kwanza, kwa nini nimekuwa Kigoma? Unaambiwa siku zote hakuna, yani katika maisha yangu sasa hivi nilisema nikae nitulie niweze kumpata mwanamke aliyekuwa sahihi. Yaani bora ukosee kujenga nyumba utaibomoa kuliko kukosea kuoa. Nimekaa da, nimeangalia wanawake, nimekaa nini, nimeangalia wanawake, nikasema hakuna. Ni heri nipate mwanamke wa nje ya mkoa wa Dar au wa nje wa mkoa ambao naoishi mimi.
Ndio.
Maana mimi ni mtu wa mkoa wa Tanga.
Ndio.
Kwa hiyo nikasema ni heri nitafute mwanamke ambao yupo nje ya mkoa wa Dar alafu yupo nje ya mkoa wa Tanga. Nikapendekeza nipate mwanamke kutoka mikoa mingine, ila Mungu amejalia nimepata mwanamke kutoka Kigoma wa mwisho wa reli.
Ndio.
Ni jambo zuri, ni jambo la busara. Namshukuru Mungu kumpata mtu aliyekuwa sahihi kwangu mimi.
Sasa meneja msanii, tutegemee na wewe jambo hili utalitangaza lini kwa upande wako? Kinywele bwana katuita sehemu na jambo lake.
Kaka mi bado. Yaani mi kwenye mapenzi kaka bado.
Bado.
Bado sana.
Kwa nini?
Kwa sababu naona da, nikifikiria naona bado sijafika.
Kwa sababu mimi na imani DM sasa hivi zimekuwa nyingi sana. Sasa kati ya hao ambao wameku-DM hamna hata mmoja ambao ukasema hapa ngoja nichukue?
Sija kufikiria.
Sasa Handsome, DM zinakuwepo nyingi sasa hivi?
DM? DM zipo nyingi, ila sasa unaangalia na malengo yangu ambayo nalojiwekea. Sawa, DM zipo nyingi, sikubali. Wanawake wapo wengi, yani DM zipo nyingi sikatai, na wanawake wapo wengi sikatai. Ila naangalia malengo yangu ambayo nilojiwekea, maana ukisema ufuatishe sana wanawake au tuende mambo yako utafanya rudi nyuma.
Anasema kila siku.
Kwa sababu wanasema maisha ya ndoa ni magumu sana kwa watu ambao waliopitia ndoa. Upande wako hauoni kama utakuwa unashindana na kazi?
Unakuwa mgumu endapo usipojipanga. Yani usipokuwa ni, yani kila kitu unapokipanga huwa kina malengo yake.
Ndio.
Na mimi nimepanga kuoa, ujue nimejiwekea malengo fulani kwamba nataka nioe, ifike tamati niwe na familia, ifike tamati nifanye kazi zangu kwa usahihi, kwa sababu kuliko zile kurupushane za DM, kurupushane za wanawake, kurupushane za sijui leo huyu, kesho huyu,
Na magonjwa.
Ndio.
kesho kutwa mwanamke huyu. Nikafikiria nikasema ni bora kuepukana na kurupushana hizi za wanawake, nitafute mtu mmoja tu ambaye nitakayefunga naye ndoa, ambaye nitakaweza kumwoa, ambaye nitakaishi naye, kwa sababu ukiwa na mwanamke ambaye yani ukioa huwa unaambiwa akili inatulia, cha kwanza. Cha pili akili inatanuka. Cha tatu unakuwa una juhudi za kufanya kazi.
Ndio.
Kwa sababu ukifikiria familia unachanganyikiwa, ukifikiria una mtoto wa mtu yupo ndani, mke wako, unachanganyikiwa, ukijifikiria wewe mwenyewe, ukifikiria familia ya wakwao unachanganyikiwa. Kwa hiyo hapo ukikaa chini ukitafakari unapata jibu, nifanye kazi kwa juhudi ili niweze kumaintain mambo yangu.
Kuna baadhi ya mashabiki zako walitamani nao pia washiriki labda kwenye jambo lako au sio bana, ila taarifa hawakupata. Waambie huenda wakaiona hii video wakapata mwaliko kupitia wewe mwenyewe.
Cha kwanza mimi ningependa taarifa ya kikao hii sikuweka public sana, ila niliweka public lakini sio kwa ukubwa sana. Niliweka yani sio kwa ukubwa sana, yani sio kwamba nilisema hii kikao hiki kitakuwa public mpaka watu wote wakajua. Amna, niliweka public lakini sio kwa sana. Ila ningependa kikao kijacho, shabiki yangu unanipenda, ndugu yangu unanipenda, rafiki yangu unanipenda ambao hujapata hizi taarifa, msanii mwenzangu unanipenda ambao hujapata hizi taarifa, wawekezaji ambao wananipenda ambao hujapata taarifa, ningependa kikao kijacho wajitokeze kwa wingi ili waweze kusikiliza mambo ambayo tunajadili katika kikao, mambo ambayo yatakayofanyika kwenye ndoa, mambo ambayo yatakayopendekeza yafanyike kwenye ndoa, mambo ambayo yatakayopendekeza yafanyike kwenye shughuli. Maana ndoa ni Kigoma, ila after ndoa kuna shughuli ambayo itakayofanyika da. Sasa wakishajitokeza tu kama watapendekeza, bwana, hii ndoa ya Handsome wa Dunia tunaibeba kama ya kwetu. Kwa hiyo sisi tunataka liwe hili, liwe hili, liwe hili, liwe hili, liwe hili. Wakiwa 5, 6, 7, shughuli ishaisha. Kwa hiyo ningependa watu wajitokeze kwa wingi katika kikao kinachofuata. Nitawapa tu taarifa public wataelewa, nitawapa location public wataelewa, ila ningependa jitokeze kikao kijacho kwa wingi. Napenda wawepo wasanii, wawepo mashabiki, wawepo ndugu jamaa, wawepo wawekezaji kwenye kikao ili tuweze kufanikisha jambo langu.
E bana, shukran sana. Tulikuwa na content creator hapa nina Handsome wa Dunia pamoja na Kinywele wakiwa jambo la ndugu yake bwana amekuja kulisimamia, kwa sababu unaambiwa jambo la ndugu ni la kwako. Kwa hiyo Kinywele amekuja kulisimamia jambo la ndugu yake, anahakikisha mpaka linafika final. E bana, shukran sana.
Shukrani kaka.